Leo Julai 29 mwaka 2021, bado kesi ya Sabaya na wenzake inaendelea kusikilizwa mahakamani jijini Arusha, ambapo siku ya leo shahidi wa sita ametoa ushahidi wake ikiwa ni mara yake ya tatu kwa siku tatu mfululizo. Na hii ni Gadi TV na nayekuletea taarifa hii ni Regina Baltazari. Hatimaye shahidi wa sita wa upande wa Jamhuri Bakari Raibu Msangi mwenye umri wa miaka 38 amekamilisha ushahidi wake mahakamani akidai kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 uhalifu aliotenda sio jambo la kiungwana. Shahidi huyo ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aliyezungumza hayo mahakamani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Akihojiwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, shahidi huyo alidai kuwa baada ya uhalifu huo Februari 16 mwaka huu alikwenda kituo cha polisi Arusha kuandikisha maelezo ya vitendo vya uhalifu alivyofanyiwa na Sabaya. Nilifika kituoni, nilipokelewa na askari wakiwa kama tisa na kupelekwa katika eneo la wazi ambalo kulikuwa na watu wengi ambao ni wanaume wamesimama kwenye mstari wakiwa wameangalia chini, na mmoja wa askari ambaye ni kiongozi wao aliniambia kuwa wanachokifanya ni zoezi la gwaride la utambulisho la kumtambua mtu aliyemtendea uhalifu siku ya Februari 9 mwaka huu. Aliniambia watu 9 waliokuwa mbele yangu natakiwa kupita mbele au nyuma yao, halafu nikimtambua mtu nimshike bega, na baada ya kuwatazama watu hao nilifanikiwa kumtambua mtu mmoja anayeitwa Deogratias Peter, na nilipomtambua mmoja wa askari alitoa agizo mimi kutolewa nje ya geti na aliniambia kwamba wataniita tena. Kiongozi huyo wakati tunakwenda katika gwaride la utambuzi aliniambia kuwa watu hao ambao natakiwa kwenda kuwatambua wanatuhumiwa kuhusika na tukio la uhalifu la Februari 9 mwaka huu katika duka la Mohamed Saad. Bakari Msangi alidai baada ya kutolewa nje ya geti, baada ya dakika 20 kupita, aliitwa tena akiwa ameambatana na askari aliokuwa nao nje ya geti, na kiongozi wa askari hao alimweleza kwamba anatakiwa kuwatambua watu wengine ambao wanatuhumiwa kutenda uhalifu. Awamu ya pili katika gwaride la utambuzi walikuwa watu 11. Walisimama kwenye mstari, nilizunguka nyuma na mbele yao, nilimfahamu mtu mmoja anaitwa Daniel Bura na nilimshika bega, na baada ya hapo niliambiwa niende katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya kwa ajili ya kujaza baadhi ya fomu na kuchukua maelezo. Watu hawa nilifanikiwa kuwatambua katika gwaride la utambuzi kwa kuwa ndio walikuwa karibu yangu pale dukani kwa Mohamed Saad Hajirin wakati wakitenda uhalifu wa kuvamia, kupiga, kutesa, kunyanyasa na kuwaweka watu chini ya ulinzi, hivyo ilikuwa rahisi sana kwa mimi kuwafahamu. Baada ya kuwatambua nilimaliza kuandika maelezo ya ziada, na nilipomaliza waliniambia naweza kuondoka na endapo polisi wakinihitaji tena watanijulisha ili kufika kituoni hapo. Hata hivyo, shahidi huyo alimtambua mshtakiwa watatu Daniel Bura kwa kumshika bega mahakamani, akidai kuwa siku ya gwaride la utambuzi awamu ya pili kituo cha polisi pia alimtambua mshtakiwa huyo kwa kuwa alikuwa mmoja wa watu waliokuwa katika tukio la kufanya uhalifu. Bakari Msangi baada ya kukamilisha kutoa ushahidi wake, wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna alimhoji shahidi huyo kwa kumuuliza kama mmiliki wa duka Mohamed Saad alimweleza Sabaya yupo dukani kwake apiga watu, na shahidi huyo alithibitisha mahakama kuwa alipewa taarifa hiyo. Vile vile wakili huyo wa utetezi alimhoji shahidi huyo akiwa kama diwani mzoefu alipaswa kuchukua hatua gani baada ya kuona tukio hilo. Shahidi huyo alidai kwamba hakwenda dukani huko kama diwani bali kama rafiki na ndugu wa mmiliki wa duka na cheo chake alikiacha nje ya duka. Mahuna alimhoji shahidi huyo kwa kumuuliza shahidi kwamba ni kwa nini hakushirikiana na viongozi wa kata na mtaa wa eneo hilo. Bakari Msangi alijibu swali hilo kwa kuelezea mahakama hiyo kwamba alikwenda dukani huko kuwasaidia rafiki na ndugu zake na hakwenda kama diwani kwenye eneo hilo. Pia wakili huyo alimhoji shahidi huyo kwa kumuuliza kwa nini alivamia eneo ambalo hakupaswa kuwepo. Msangi alijibu kwa kumweleza wakili huyo kwamba hakuvamia eneo hilo bali alifungua mlango, aliagizwa na mmiliki wa duka kwenda kuangalia watu waliokuwa dukani. Wakili Mahuna alimuuliza Bakari Msangi kwamba baada ya Sabaya kusema atolewe wenge ndio alitoa silaha na kumnyoshea akisema atamuua. Shahidi huyo alijibu kwa kusema baada ya kutolewa wenge ndio Sabaya alitoa silaha na kumnyoshea akitaka kumuua. Vile vile wakili huyo wa utetezi alimhoji shahidi kwa kumuuliza ni kweli kwamba dhumuni la Sabaya kwenda dukani huko ilikuwa kwa ajili ya kumpata mmiliki wa duka hilo ambaye anatuhumiwa kufanya biashara haramu. Shahidi huyo alieleza mahakama kwamba Sabaya alimweleza kuwa alikwenda kwenye duka hilo kwa kuwa aliagizwa na hayati Dr. John Magufuli kwa kuwa watu hao wanafanya biashara ya kuhujumu uchumi. Nilikuletea taarifa hii, inaitwa Regina Baltazari. Hii ni Gadi TV.